Unasema ulianza safari ya kuenda Afrika katika mji wa Mhut.
Mhut.
Tuanzie hapo Ami Khalfan.
Alhamdulillah rabbil alamin, tukaondoka tukafika Mhut. Sifa zilikuwa zinatujia, wanatuambia kama bdan ya Wadi al-Afad, Wadi al-Afad ndio nzuri.
Naam. Ndio kuondokea.
Tulikoondokea kule, basi tulikwenda kwa Wadi al-Afad, tukawasilisha, tukatoa mapesa yetu, tukapandisha vitu vyetu kwenye jahazi lake, limeshapigwa rangi kila kitu wakati huo, tukaondoka.
Naam. Ndio. Naam.
Tunaondoka mwaka 44 na vita inakolea.
Allahu Akbar.
Vita inakolea baharini, vita inakolea nchi kavu. Basi kwa tunakwenda sasa, lazima tuende. Ikiwa vita hakuna vita, tunakwenda. Ikiwa bahari itachemka, isipochemka, kazi yake tunakwenda tu.
Ndio. Twende tu. Naam.
Basi tulikwenda kwa muda usiokuwa mdogo. Usiku wanakwenda wako na vitu vinawaonyesha.
Bosala.
Mchana kuna wale wa baharia, mmoja katika wao anapanda katika kile dakal jina lake, anakaa juu ya dakal, anatizama bahari.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Akiona kule baharini kuna kitu kinang'ang'aa, basi yeye anatuambia tunarudi kwingine,
Kwa sababu kuna hatari mbele.
kuna hatari mbele, labda mtego, vitu kama hivyo.
Naam, naam. Labda wana
Wakati wanatuambia kuna vitu vinang'aa kule, badala ya kwenda moja kwa moja tunarudi pembeni, tunakwenda kilomita za mchana kutwa, kuogopa kile kitu kimtego isitudhuru.
kisi wadhuru. Naam.
Mwendo wa siku tunakwenda kukimbia, tunakiepuka, alafu tunaendelea moja kwa moja tunakwenda Afrika.
Mnakiepuka. Ndio. Ndio, ndio.
Hatujui Afrika gani itatutatua.
Mtatua wapi?
Maji yalituishia,
Subhanallah.
tukakosa maji. Nakhwa akatuambia mlitumia maji vibaya, ilikuwa bado tungelikwenda mwendo wa siku tatu labda, lakini mlitumia maji vibaya kabisa, imekwisha, tufanye nini?
Subhanallah.
Akatuambia sasa msiogope kitu chochote cha baharini kwa sababu tutakufa sisi wote.
Ndio.
Mkiona meli yoyote muifuate. Akatoa ruhusa hiyo, tukaenda muda siku mbili, tukaona meli moja kubwa, tukaifuata.
Ndio.
Yao inakuja na sisi tunaifuata, lakini tulichukua muda wa nusu ya siku mpaka tumekutana karibu karibu.
Ndio.
Sasa hakuna mwenye lugha hamna, lakini Allah Taala alijalia wa binadamu wabubu wanasikilizana, wanaelewana.
Wanaelewana kwa ishara. Naam.
Basi nokhba wetu akatuambia chukueni mabakuli, masufuria, mupandishe juu. Tukachukua mabakuli, masufuria, tukapiga kelele tunapo juu, tunawaonyesha wale
Mnawaelewesha kwamba tunataka maji. Naam.
basi wale wakajua kama tumekosa maji, wakatujongelea.
Ndio.
Wakatujongelea muda wa masaa mawili matatu, wakawa wako karibu yetu, wakapandisha kichuma kimoja kimekamata mpira, kikapanda kikapanda, kilipofika labda metri 5-6 juu, kikaja upande wetu, wakatuonesha maana yake hiki kinakuja kuleta maji.
Ndio. Ndio. Maji kama bomba vile.
Nokhba anatuambia kama fungueni matanki pale, yeye mwenyewe kaja karibu yetu.
Naam. Ndio.
Basi tukafungua tanki letu, tukaleta kile kimpira kimekamatwa na kile kichuma, tukaweka kwenye mdomo wa tanki la maji.
Ndio. Nani tanki zenu, tanki lenu.
Yule nokhba akamwambia tayari.
Sukuma mambo.
Basi bwana, tulibahatika sana kufa.
Maji. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kilitema, kumbe kimetema ile ya kwanza na ya pili inafuata. Ile ya kwanza tu ilitupeleka hivi, tukwenda kibavu, ilichegea inakwenda tena spidi jahazi, na ya pili kaja katukuta bado hatuja nini, ikapiga tena hivi vyombo vya hapa vyote tukamweka ndani ya maji.
Isogea jahazi. Subhanallah, baharini.
Sisi tukakaza tukakamata, maanake jahazi imekaa hivi, ilikwenda hivi, tukamwaika kwa huku, na ile hapa ndio anatupa maji.
Oh, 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 oh.
Kile kikaanguka baharini, wale wakarudisha kitu chao, sisi tukaondoka, lakini maji tukapata.
Mlipata maji
Hiyo ya kwanza tumepona, hatukufa. Tukaondoka moja kwa moja, tuka labda siku 10, 15, tukakutana na zilzala ya bahari, mtetemeko kule iliyopita mwaka ule, ni lazima kupita pale.
baharini, mtetemeko pale pale, mtetemeko ule umerudi tena wa mwaka 39.
Ni mwaka 39 lazima tunarudia mwaka 44 tukapita pale pale.
Ndio umerudi tena mwaka 44. Ndio.
Mwendo ukawa ni ule ule, misumari katoka sijui mingapi, lakini sikuchungua ni misumari mingapi.
Allahu akbar.
Yenyewe kilichungua zaidi dakal kile kimte kule juu, pamoja na ule upepo ulitoa, ulivunja kule juu pakamba.
Mm. Mm. Mm.
Hizi mbili zikavunjika, ile kamba ikaning'inia hapa.
Naam. Aha. Ikawa kinaning'inia hivi
Jahazi ile hema likaja likainamisha jahazi kuchota maji.
jahazi. Allahu akbar.
Nilikuwa usiku sana,
Yani karibu litazama.
karibu litazama.
Aha.
Wakatoa wakaadhin usiku, wakapiga wakatoa wakasturu kila mmoja madua na ghasia na nini, na wale wa baharia vile vile wakateremka kule na misumari yao wakaziba.
Takbir, dua. Mm-hmm. Watu wakaja upande mmoja.
Tumelala, sio pande mmoja, tumelala, si wewe kule umelala hivi, wewe huko amelala hivi.
Allah. Hamna nafasi. Allahu akbar.
Ikawa imekuja alfajiri, ikaamka, basi wakapanda wale wa vijana wawili kufika kule juu, wakaweka zile kamba, wanapanda ule mti na zile kamba zinaning'inia, wakarudisha hapa na hapa,
Naam. Wakaliweka sawa, likarudi sawa.
jahazi likarudi sawa. Lakini kila mmoja maanake kachezea mauti mbele ya macho yake, na kila mmoja macho yake yaliingia kwa ndani kabla ya kufa.
Subhanallah.
Kwa binadamu macho yaliingia kwa ndani.
Aliona mauti, alikufa kabla ya kufa.
Ni ya pili hiyo.
Naam.
Tukaenda zetu, tunakwenda Afrika. Katika siku fulani, sikumbuki ni siku ngapi, chakula kilikwisha.
Kabla hamjafika Afrika.
Hatujafika,
Naam.
chakula kimekwisha, hatujui chakula nini.
Naam.
Na akasema hakuna ruhusa kula chumvi wala sukari, mtakula samaki tu, mnaroa samaki tunaziona hapa hapa karibu, hata kwa mkono nakamata.
Ona riziki anaita Mwenyezi Mungu hiyo. Allahu akbar.
Allahu akbar! Mimi mwenyewe niliona anachagua na rangi unaitaka ina samaki gani, unaitupia ile ikija, unakwepesha ingine isichukue, unataka ile ya kwako, unaitoa unaitupia pale, unaikata.
Unachagua.
Tulikuwa na makaa mengi, unaosha makaa, unachoma, unakula bila kitu chochote.
Naam.